Hakuna mtu wa kukupa pesa bure. Hivyo hamwezi kufikiria mzungu aweke mafuta kwenye ndege, apakie yale madawa yake ya chanjo. Ni nchi ngapi amevuka kufika mpaka hapa? Ni kiasi gani ametumia cha mafuta? Kilomita ni ngapi kufika hapa Dar es Salaam? Eti amekuletea msaada bure. Hicho kitu hakipo. Haya madawa siyo, hii chanjo siyo, hii ni biashara ndugu zangu inafanyika hapa, ni biashara sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tufanye kazi. Haya masuala ya chanjo, hakuna kuchanja tena, tuyachome moto. Haya machanjo yote ni kuyachoma moto. Haiwezekani Watanzania wanyonge waweze kuwa masoko, kwa sababu ndugu zangu, ukichanja hii chanjo lazima usaini, lazima usaini kwenye daftari pale, wakupe na namba ili ukule iwe inasoma kwenye kompyuta yao, huyu fulani kachanja, huyu fulani kachanja, anaruhusiwa kwenda Ulaya. Watanzania wangapi wanaenda Ulaya? Hawapo. Tumezaliwa hapa hapa kwenye nchi yetu, tutakula makande hapa hapa, tutafia hapa hapa, hakuna kwenda nje. Nje wabaki huko huko, waache wabaki huko, sisi hatutaki kwenda kwao. Tutatengeneza nchi yetu, itaendelea kuwa salama. Na kama kweli hii chanjo ilikuwepo, wangeleta hata chanjo ya malaria, hata chanjo ya ukimwi ingekuwepo, hata chanjo ya typhoid ingekuwepo. Ndugu zangu, tuwe makini ndugu zangu na hizi chanjo na hizi misaada ya kuletewa letewa. Niwashukuru sana ndugu zangu, tuwe makini, tuendelee na jitihada ya kujifukiza hapo, tupige kazi huku, tunafanya mazoezi ya kulimalima, tunafanya mazoezi ya kukimbia kimbia, corona itakwisha. Na kama ni kufa, tutakufa tu ndugu zangu, hata mimi nitakufa. Naweza nikafa kwa malaria, naweza nikafa kwa typhoid, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini, kulingana na alichokipanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzidi kuomba Mungu, na mimi pia mniombee mambo yaweze kwenda sawa, na mimi sitowaangusha, nitapambana kwa kulingana na hali yangu. Nimerudi kwa mara ya pili, nitafanya kazi pale nilipoanza, na wale waliosababisha hiki, walioleta hii corona, walioleta mafisadi humu ndani, hii kazi wanayo. Niwaombe ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kumsikiliza. Hivyo basi muda wangu umemalizika.